Kwa hivyo akawambia haya maneno hangependa kuyasikia, watafute mbinu nyingine. Wakaona mbinu mbona za kutuonesha ni kwamba alienda kotini, wakamwona Chief Magistrate mmoja anaitwa Kanyi, amefariki sasa kitambo. Tukaambiwa kwamba wakatuletea court order kutulazimisha kwamba tuwaingize tena ndani ya fixture zetu za ligi. Tukawaingiza ndani ya fixture zetu za ligi, na mechi ya kwanza niliwapeleka Malindi, wakazunguka na minibus yao tauni kusema kwamba wao ni serikali na watatuonesha wanacheza tukitaka tusitaki. Wakaenda Malindi kucheza na Starfish. Rafari aliingia uwanjani, kaingia kaka karibu saa moja nzima, Starfish haikuja uwanjani. Rafari akapiga over, Wanderers wakarudi bila kucheza. Mechi ya pili ikawa wiki iliyofika baada ya hiyo wakaenda tukawapanga wacheze Kilifi na Lucky Boys. Walikwenda Kilifi, refari aliingia uwanjani akangojea karibu saa moja nzima, Lucky Boys hawakuja, wakarudi bila kucheza. Mechi ya tatu kawapeleka acheze na Sida Mzimuni kule Ukunda. Walikwenda, refari alikwenda uwanjani pia akapiga kipenga chake, lakini Sida hawakutokea. Kwa hivyo akapiga over, Wanderers wakarudi bila kucheza. Wakaona kwamba wanapangwa lakini hawachezi, wakarudi kotini, wakanifanyia contempt of court. Kaenda mbele ya koti, kaeleza Chief Magistrate kwamba kwanza ajiondoe katika hiyo kesi, kiza hiyo kesi, kwa sababu tulijua kwamba kuna uhusiano fulani. Wakili wangu alijaribu kumwambia Chief Magistrate Bwana Kanyi kwamba ajiondoe kwa sababu tuliona kwamba ana uhusiano fulani na Wanderers, lakini akataka kujiondoa. Kwa hivyo tukaendelea kusikiza hiyo kesi na tukajieleza vizuri kwamba tulifuata amri ya koti ya kuwarudisha ndani ya ligi na tukaonyesha ile fixture ambayo tuliweka, na wameenda Malindi na walienda Kilifi na walienda Diani Ukunda, na timu ambazo walikuwa wamepangiwa kucheza nazo hazikwenda uwanjani. Kwa hivyo tuliwapa point, na hata kama mwaka mzima mechi zao kila tunapowapanga timu hazitakwenda, tutakuwa tukiwapa point. Kwa hivyo hakuna pahali ambapo tumekaidi amri ya koti. Kama ni kukaidi, zitwe hizo timu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kulazimisha hizo timu zende uwanjani kucheza na Wanderers. Kwa hivyo jaji akasikia maneno, akawaita malawyers wetu, akawambia ya mambo nendeni mkapatane huko nje, hii maneno si hapa. Wakili wao na wakili wangu wakaniita na tukaita Wanderers, wakasikizana, wakaniomba kwamba niwarudishe ndani ya ligi. Nikasema mimi sina tabu, sababu sisi ni viongozi wa mpira na tunajaribu kuendesha mpira kulingana na kanuni za mpira. Kwa hivyo wao kama wanataka kucheza, sisi tuko tayari kuwarudisha, ijapo tulikuwa tushawaondoa ndani ya ligi, lakini sharti wawalipie transfer fee wale wachezaji wao wanane. Ikawa ikakatwa hivyo, Na wakili wao pia akawaambia hakuna njia nyingine, kwa sababu tumewakubalia warudi, kwa hivyo ni wao ni lazima sasa walipe tu, hakuna njia nyingine yote. Kwa hivyo kuanzia siku hiyo wao Wanderers walikaidi vile vile, hawakulipa, na ndio mpaka leo Wanderers hatukuisikia tena kuingia uwanjani, na hata pia Mwenge nayo pia kutoka siku hizo hatukusikia tena wakiingia uwanjani, pamoja na timu moja nyingine. Na mimi kwa maoni yangu, na sasa kusema kwamba haya mambo tunayataka kuyaweka ndani ya kumbukumbu kwanza, ili watu wajue, kwa sababu naamini wengi wanaonifuata mimi na wengi wanaofuata wapinzani wangu walikuwa hawajui huu ugomvi umetokana wapi na kwa nini Wanderers ilikufa kwa njia gani. Kwa hivyo haya mambo nisikuwa kuyaweka ili ku embarrass anybody. Haya mambo yashapita, ni mambo ya zamani, lakini tunaweka sawa ikae ndani ya kumbukumbu na watu wajue ukweli uko wapi, kwa sababu wengine walikuwa na minyaminya maneno hapa wakisema mpira umeharibiwa, watu walikuwa wakipigana mpira. Hakuna mambo ya kupigana wala vita wala siasa. In fact kila mmoja na uhuru wa kutaka kuunga pande yote anaotaka kupenda yeye, ana maoni yake, tuheshimu maoni yake, lakini ukweli kwa wale ambao neutral wajua ukweli ndio huo. Kwa hivyo kama wanafikiria mimi nilikuwa na kefu yangu ndio nilikuwa na makosa, watajua wenyewe, na kama wanafikiria kwamba ni Wanderers ndio walikuwa makosa, watajua wenyewe. Lakini haya mambo tunaweka tu parwanja ili ukweli ujulikane na historia ijue, wale watu vizazi watakaokuja wajue kwamba kilichotokea ni hivyo, na pia iwe ni funzo kwa wale watakaokuja kwamba discipline ni kitu muhimu sana. Discipline, bila discipline hatuwezi kuendeleza mpira wetu. Na vile vile hii ni kutuonesha, kwa sababu mimi maoni yangu Wanderers sikuwa wanashindwa kulipa, na sikuwa ati naweza kusema kwamba ulikuwa ni ushindani ambao wanaofanya, lakini naamini wale ambao waliwekewa jukumu kuendesha hiyo timu walikuwa wamechoka kuendesha hii timu, kwa sababu kama ni Mohamed Hatimi alikuwa tayari yuko katika na concentration yake kubwa kwa administration. Alhadi Muhidin pia concentration yake kubwa ilikuwa kwa administration. Kwa hivyo na hata hizi timu nyingine kama nilivyosema, tumebuni Coasters kwa sababu ya timu tuliona udhaifu mkubwa ulitokea ni kwamba viongozi waliokuwa wakiendesha hizi timu walikuwa tayari wameacha jukumu wa kuendesha hizi timu, kwa sababu ilikuwa mahitaji makubwa, maisha yamekuwa magumu. Kwa hivyo ilikuwa hakuna tena zile pesa za kuendesha hizi vilabu. Watu kama George Solomon Mwenge, Albert Shah wa Mwenge vile vile, Omar Kahtar wa Dundee, Sahid Bashwen kule Alaskan. Kwanza huyu Said Bahashwan, nataka ku just by the way, lakini hata ni uzuri nimekumbuka mtu huyu. Huyu bwana lazima kwanza katika Iko Wapi Zamani ni mtu atafutwe, atoe historia yake na iwekwe katika kumbukumbu, sababu Said Bashwen amecontribute a lot of development of football katika Pwani na Malindi in particular. Huyu ule ushindani wake ulikuwa yeye na wacha hii derby mnaosema nyinyi hapa, ilikuwa derby kubwa katika Coast, ilikuwa ni two Starfish na Alaskan. Said Bashwen ilikuwa kila game anaocheza na Starfish, kama ni kwa mwaka mmoja atacheza na Starfish mara tatu, mara nne, mara tano, basi guarantee alikuwa akija kwangu dukani akinunua seti ya uniform wakati ule 90,000, 80,000, 100,000. Kila game anaocheza na Starfish lazima angie na jazi mpya, Puma ama Adidas, hata kinyingine. Hakuna timu nyingine yoyote hapa ilikuwa ikifanya kitu kama hicho. Huyu bwana alikuwa mchezaji mzuri, hata mimi nilikuwa tukimchukua Black Panther alikuwa akituchezea. Alikucheza pia Alaskan namba 8 inside, na huyu single handedly aligharimia kutengeza uwanja kule, uwanja wa Alaska mkisikia. Alikodisha uwanja akatengeza from scratch, nyasi nini, mpaka ukawa ni uwanja, akaweka kuzungusha sengenge, mabati, mpaka ukawa uwanja wa kujivunia watu wa Malindi, mpaka akafanya National League iweze kuchezwa huko Malindi. Na mtu wa kwanza alifanya effort kuhakikisha bingwa wa pwani anatoka Malindi, na akafanya mechi za National League kwa mara ya kwanza kuchezwa Malindi. Kwa hivyo huyu mtu contribution yake ilikuwa kubwa, yeye na kule Starfish walikuwa kina Rudeni, pia nao walikuwa na transport ya tourism, wamecontribute a lot kwa mpira wa Malindi kuliko hata hawa timu za mnazoviona hapa za Mombasa. Wale walikuwa na ushindani mkubwa zaidi, na hata Saidi aliandika, imagine makocha kina Johnson yule mzungu alikuwa ni Gor Mahia, alikuwa akileta wachezaji kutoka Tanzania kwa sajili na kuwapa mishahara. Kwa hivyo hao viongozi wenye pesa ambao wakiendesha hizi timu walipoanza kuacha hizi timu, ndio sababu kubwa hizi timu zilianza kufa, na ndio maana leo unaona tunasema hata hawa kina Gor na FC Leopard walikuwa na Sambu, walipotoka hizi timu zimezorota. Hata dakika hizi timu kama zimekufa, ni basi tu ni kwa sababu ule ukabila bado upo na wanasiasa wao kabla kidogo na wahitaji hitaji wanaingia kidogo na chip in kidogo, lakini hawa chip in vile inavyotakikana. Lakini hizi timu ni kama zimeenda na maji basi tu wana survive, lakini can assure you hizi timu hazina future yote, ziko tu by name dakika hii. Kwa hivyo hata ndo tunaona sasa dakika hii tunasema Tanzania, Simba, Yanga, ni kwa sababu ya hawa watu wawili tu, GSM huko Yanga na sababu ya Dewji, wamewekeza pesa nyingi sana katika hizi timu. Lao hawa Wawili wanatoka na Azam wanatoka. Hizi viongozi hao watatu wanaendesha Azam, Simba na Yanga, hutasikia mpira wa Tanzania tena, ijapo wao wana base nzuri ya watazamaji na wametengeza infrastructure iko in place, lakini wanahitaji wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi, ligi imekuwa na nguvu kwa sababu wachezaji wengi wanatoka nje. Kuna wachezaji wanapewa $10,000 per month, 5,000, 6,000, 4,000. Kwa hivyo hata gate collection pamoja na wanaopata haiwezi kuendesha hizi timu. Kwa hivyo ukweli mpira na hasa haya Wanderers pia ilikuwa ni kwamba kama umechoka kuendesha hiyo timu, kwa sababu hizi timu wachezaji wao walikuwa wengi wanatoka nje na mbalimbali, watu wanataka fare kwenda kurudi, wengine hawana makazi, wana watoto watakalipa fees. Hawa watu wote wanategemea hawa maofficial wawalipie. Kwa hivyo mpira dakika hii unahitaji mambo mengi sana, na dakika hii tumerudi nyuma almost 20 25 years back, kwa sababu infrastructure tulikuwa tunayo, viwanja haviko tena, wachezaji generation karibu ya 20 years pengine hapa Mombasa Island hawako, wako wachezaji dakika hii Kwale, Kilifi, nje ya Mombasa, lakini district nyingine Siaba, lakini pia nao uwezo ndo hawana. Kwa hivyo hata hii mipira dakika hii tu encourage hata hizi ambazo za sponsor za taifa za dola za nini, naona ajabu wanachezesha katika island peke yake, ambako bidhaa zao nyingi zinatumika hapa nje ya Mombasa. Wangekuwa wanasambaza mechi hizi zichezwe Likoni, Changamwe, Kisauni, Bamburi, Mtongwe, hii ndio Mombasa pia, ili pia tuanze pia kupata mashabiki wanaopenda mpira. Na kitu kikubwa ni kwamba dakika hii wapwani wapiganie zaidi, tupate sports complex kama Kasarani vile. Serikali imesema imeallocate land kule Utange. Kwa hivyo tupiganie zaidi hiyo complex ijengwe kwanza. Hii Mombasa Municipal Stadium ni uwanja ambao hauwezi kuhost big international matches. Urongo, team uwanja hata hauna parking space. Tutake complex kwanza huko kubwa hii, okay, kama imeanzishwa iwe na itakuwa panapo majaliwa, lakini kwanza tupiganie, kwa sababu ikiwa twapigania kile twataka kikubwa, kwa tupiganie kile kikubwa, tupiganie kile kidogo. Ikiwa miaka mingapi hatu stadium iko, tulazimishe hii serikali na viongozi wetu sawa wawe ngangari. Kwa hivyo ikiwa kaunti nyingine wanajengewa ma stadium zao, watu ambao hata mpira hawauchezi, lakini infrastructure is in place. Sisi ambao twacheza mpira infrastructure hatuna dakika hii, huo mpira tutaukuza vipi? Tunawachwa tunakufa, na sisi tunaona hii wenyewe, sababu watoto wetu sasa ndio wanaingia maidarati na uraibu wa kila aina, kwa sababu hata viwanja vya kucheza mpira hakuna. Sasa tunasema kwamba itarudi zamani, itarudi kwa njia gani? Infrastructure, angalieni Saudi Arabia, walikuwa hata miaka 50 iliyopita wachezi mpira, lakini ya miaka 60 leo wameshacheza World Cup ngapi? Walianza kujenga mastadium yamekuwa kama white elephant. Watoto wao wamekulia, wakaambia nendeni kule, wakaanza watoto wao kucheza mpira, walikuwa hawajui hata mpira ni nini. Leo wamekuwa ndio waraibu wa mpira ajabu. Ilikuwa sasa ligi yao imekuwa ni mojawapo inakuwa recognized ulimwenguni, inkuwa hata mastars wakubwa wanakuwa attracted to ligi ya Saudi Arabia. Kwa hivyo sisi kwanza tupiganie mambo ya infrastructure In place, viwanja tupiganie. Haya mambo mengine na dakika hii generation hiyo ambayo tunataka tutumbuize na tutumbuize generation itakuja mpira hawako. Kwa hivyo mpira uanze pengine kutoka sasa, kutoka mashinani huko schools, primary, secondary, na pengine county zianze ku take over na watuletee masponsor, wasponsor makampuni ambao katika kila kaunti washirikiane na kaunti zetu wa inject money. Kwa hivyo government policy iwe kama kweli wanataka kuendeleza mpira, njia sasa ni hiyo, na si ngumu sana, kwa sababu ni rahisi, kwa sababu serikali ina pesa, kaunti zina pesa, na wanaweza kuattract hizi kampuni kubwa kubwa wa sponsor kama under 17, under 23 na kutujengea viwanja badili ya pesa kupotezwa katika mambo ambayo pengine haitanufaisha vijana wetu. Na ndio tunaona vijana wetu leo wako idle wengi sana, ambako sports inaweza kuwapeleka mbali sana. Kwa hivyo haya kwa uchache nilikuwa nataka kueleza maneno hayo, ili watu wengi waliniomba nieleze ukweli wa uhasama ambao ulikuwako wakati, na picha ziko, cutting za gazeti ziko, na huu ndio ukweli. Hata Basawad nimemtumia cutting zote iliyoko kwenye gazeti kuonesha haya ndio leo ilivyokuwa. Kwa hivyo kila mmoja na maoni yake, naheshimu maoni ya kila mmoja, la kweli, lakini ukweli ndio huo. Asanteni.